بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa AL-QASWIDATUL HAIYYAH FIY ZUHDI/ WAT-TARGHIB WAT-TARHIB للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول الناظم رحمه الله تعالى، قال: وإن لهم يوم المزيد لموعدا زيادة زلفى غيرهم لا ينالها، وجوه إلى وجه الإله نواظر، لقد طالما بالدمع كان ابتلالها، تجلى لها الرب الرحيم مسلما، فيزداد من ذاك التجلي جمالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا أعظم نعيم لأهل الجنة وأكمله. Watu wa peponi watakuwa katika neema mbalimbali, katika starehe mbalimbali. Miongoni mwa starehe ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa watu wa peponi ni kule kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha a'zamu na'imin li ahli aljannati wa akmaluhu. Na katika neema za watu wa peponi, hii ndiyo neema kubwa kushinda zote, na ndiyo neema iliyo kamili zaidi kushinda zote. An-nadharu ila wajhi Allahi al-Karim subhanahu wa ta'ala, kutizama uso mtukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. وهي الزيادة التي جاءت في قوله عز وجل للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Kwa wale waliofanya wema wao watapata alhusna. Mtume sallam akasema alhusna aljanna, wa ziada, hii ziada ni kule kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa inna lahum yawma almazidi lamaw'ida. المراد بيوم المزيد يوم الجمعة. يوم المزيد hapa inayokusudiwa ni siku ya Ijumaa ambayo watakuwa nayo watu wa peponi, siku ya Ijumaa. Qala yukrimu Allah subhanahu wa ta'ala fihi ahla aljannati wa yusharrifuhum bin-nadhari ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala siku hii atawakirimu watu wa peponi na kuwapa utukufu wa kumuona yeye subhanahu wa ta'ala. كما صح عن نبينا صلى الله عليه وسلم في الحديث أن جبريل عليه السلام يقول، جبريل عليه السلام mwambia Mtume صلى الله عليه وسلم، ونحن ندعوه، na sisi twaiita hiyo siku ya Ijumaa fil akhirati, kule akhira, يوم المزيد, twaita ni يوم المزيد. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أنه قال: فليسوا هم في الجنة بأشوق إلى شيء منهم إلى يوم الجمعة. Watu wa peponi watakuwa hawana shauku ndani ya pepo kama shauku yao watakaokuwa nayo ya kufikiwa na siku ya Ijumaa.
Bimaana ikipita watatamani tena ifike ile siku ya Ijumaa. Liyazdadu minhu karama, ili wazidi kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyazdadu nadharan ila wajhihi azza wa jalla, na ili wazidi kumuona Allah azza wa jalla. قوله زيادة زلفى أي لهم زيادة كرامة ومنزلة فوق النعيم والإكرام الذي يمن الله سبحانه وتعالى عليهم به في الجنة. ونزيادة يا كرامة كريميوة na cheo juu ya neema na ikram waliofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo. Mimma la ainun ra'at, katika neema ambazo starehe ambazo hakuna jicho lishawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililowahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, bali haijawahi kupita hata katika fikra ya moyo wa mwanadamu. Fayukrimuhum ziyadatan ala dhalika biruyatihi jalla jalaluhu, wa huwa kirimu juu ya ile neema aliwapa ya peponi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, juu yake awapana neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا يقول الله عز وجل للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Na katika hili Allah subhanahu wa ta'ala asema kauli yake hii tukufu. وثبت في السنة تفسيرها بالنظر إلى وجهه جل جلاله. Na imethubutu katika sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefasiri mwenyewe hii aya kuwa ziada ni kutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ghayruhum la yanaluha, wengine hawapati neema hii, yani bimaana kuna watu kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, watanyimwa hii neema kubwa ya kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala لأن الله عز وجل يقول، sababu Allah azza wa jalla asema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo hivyo, hakika wao siku hiyo kutokamana na Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kuzuiliwa ile neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na Asha'ira wao au ahlul bid'ah katika wale wanaopinga kuwa Allah ataonekana, hata katika hizi tarjama za Kiswahili utaona zimeandikwa nyingi za bali takriban zote, isipokuwa ile tarjama pengine sijaipata mimi, yani kopi yake, lakini nimeiona katika PDF ambayo imefanywa na Sheikh Nasr Khamis na Dr. Abdullah nafikiri, usahau jina. Almuhim, ile peke yake ndio mmeona tarjama, na ile ni kama tarjama na tafsiri kabisa, kama mshaiona. Ile peke yake ndio haina ta'wil katika hizi ayat zinazotaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mmeiona kwenye PDF, sijashika hard copy yake, sijaiona, lakini nimeona kwenye PDF ni mzuri sana, mzuri sana. Yani mtu akitaka kujua maana ya Qur'an, wacha tarjama tu, ile maana yake imeeleza maana, ni tarjama ya maana ya Qur'an, si tarjama ya yale maneno ya zile kama hizi zingine. Ile utaona ni ndefu kidogo maelezo yake, sababu yaeleza maana yake. Sasa hao utawakuta wasema hasha, hakika hao siku hiyo bila ya shaka watazuiliwa na neema za Mola wao. Unaona, na neema za Mola wao, yani hawatazuiwa na kumuona Mola wao, sababu akisema kumuona sema wengine watamuona, sio? Na hii ndiyo aya ambayo Imam Shafi'i rahimahullah aliitumia kuwa ni ushahidi wa wazi kuwa watu wa peponi Watamuona Allah. Walivyozuiliwa hawa ikawa ni adhabu kwa wao kuzuiliwa kumuona Allah, bimaana waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala sababu hawaadhibiwi. Ikiwa waumini pia hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, manake wote wawili waingia katika hii adhabu ya kutomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Alafu subhanallah, kama hadithi tusoma hapa, fa ahlul iman humul maw'uduna bi ru'yatihi wala yanalu hadha ash-sharaf illa hum. Watu wa iman ndio walioahidiwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na hatapata huu tukufu isipokuwa wao peke yao. Kama bashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahla al-iman faqala lahum, Mtume sallam amewabashiria watu wa iman akawaambia, innakum satarawna rabbakum, innakum, hakika nyinyi, satarawna rabbakum, mutamuona Mola wenu mlezi. Haya maneno ya Mtume sallam yako wazi kabisa. Lakini ahlul bid'ah sijui kwa nini, yani saa nyingine waweza kusikiliza sio mtu, yani adilla ziko wazi huyo wakati. Kwa mfano, ngoja niwape mfano mwingine. Je, yafaa kujenga juu ya makaburi? Fitna hii alianza ni Ibn Taymiyyah, kisha akafuatwa na Ibn Qayyim. Hawa ndio waliokapi na Mtume sallam, hadithi iliyothubutu kutoka kwa naha nabii sallallahu alaihi wasallam anil binai. Allah awalaani Mayahudi na Manasara wamechukulia makaburi ya mitume yao kwa nini? Ni misikiti. Kwa nini Mtume sallam asema haya? Aisha asema yuhadhiru ma sanau, atutahadharisha sisi kile walichokifanya Mayahudi na Manasara. Hii hadithi vipi? Mnajua vile yapingwa hii hadithi? Wallahi yapingwa kukuchekesha. Mtu mwenyewe tu yafikiria, si ati ana maneno ya mwanachuoni. Asema hapa imesema masajid, kwani Mayahudi na Manasara na msikiti? Kwa hivyo Mtume salama anazungumza maneno ya kipuzi tu, haeleweki, sio? Aliposema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, ni sehemu ya ibada, sehemu walizokuwa kufanya ibada walizichukulia makaburi ya mitume wao. Sasa huu mfano mzuri, anaweza kuona hadithi ziko wazi kabisa, lakini mtu apinga kwa ajili ya kupinga. Inshallah wewe utoe hadithi 10, 20, uzitaje hivyo orodha ya hadithi mpaka umalize, kisha yule khurafi azungumze porojo tu, anaanza Ibn Taymiyyah mambo haya, Ibn Qayyim akamfuata, hakuna dalili yote. Atasimama ami maskini ambaye ameviringwa akili yake aseme nini? Mawahabi wana hoja yote. Hivi hoja kwenu nini nyinyi? Kwenu nyinyi hoja nini? Hoja maneno ya Allah na mtume wake, ama hoja maneno ya mtu tu, tena ambaye aegemeza maneno yake kwa nafsi yake, hana mtu yote nyuma yake. Sasa huu ni mfano huu nawapa, na huu hapa Mtume sasa anasema innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu mlezi. Hawamuoni. Sasa vipi? Ya Rabbi, kama wewe huyu wasema hawamuoni, ya Rabbi mnyime hii neema. Haitikia wewe ambaye wasema humuoni, amini. Twakuombea, manake kwako ni dua nzuri, si ndio? Sio wewe wakataa kwa Allah ataonekana. Twakuombea ya Rabbi, siku hiyo huyu mnyime hiyo neema asipate, kwa sababu yeye mwenyewe haitaki. Na hii anikumbusha kisa Sheikh Abdurrazzaq aeleza cha mmoja ami, mtu wa kawaida tu. Asema katika kikao akaja mmoja mtu wa wansoma itikadi hizi chafu za kukanusha sifa za Allah, falsafa nyingi. Yule maskini hana hoja za kifalsafa, yeye ana hoja kwa Allah, sema Mtume salama sema basi. Njoo hapa bana, wale wenzake wamwambia, umpata leo mti hapa atakujibu huyu, sio saa nyingine hoja, njoo ujibiwe hapa. Yule bwana akasema mimi naomba kitu kimoja, nyote nyanyueni mkono juu, nataka kuomba dua. Sheikh Abdurrazzaq alieleza kisa, nataka kuomba dua, sema ya Rabbi, mja wako huyu asema wewe huonekani siku ya kiyama, twakuomba mjaalie asikuone. Ya Rabbi, mjaalie asikuone huyu. Yule bwana akaruka popo, sasa nini sasa mambo kuapizana madua hayo na nini? Si usema wewe haonekani, sisi tukusaidia, tukuombea pia Allah kufanya usimuone.
Hizi falsafa nyingi watu wa Mtume sana mashasema aina Allah. Leo muulize khurafi yoyote aina Allah, Allah yuko wapi? Atakwambia swali ile halifai kuulizwa. Mwambie hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya Muawiya ibn Hakam as-Sulami, sahih katika Sahih Muslim. Mtume salama aina Allah auliza, hajibu. Je, ana jur'a ya kusema fi sama kama vile alivyosema yule jaria ambao ndio haki? Lakini aona hii ni jur'a akisema mbele ya watu wake, watu wake atamwona na itikadi gani bwana, kwa Allah yuko juu. Sasa hapa kutaanza kupigwa falsafa hapa ya hivi na vile, aya zote na hadithi ambazo ziko wazi kuwa Allah yuko juu, mbali na fitra na akili timamu, maumbile ya mwanadamu, yote haya atawacha mtu, atayapiga kando teke, atachukua vile anavyotaka yeye na kufuata hawa ya nafsi yake. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar. Ilikuwa ni usiku, mwezi umekamilika. Mtume sana akamwambia, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona huu mwezi. Kwani mwasongamana? Hakuna msongamano. Mwauona mwezi? Hivi ndivyo mtakavyomuona Mola wenu. Mtamuona ni kwa macho yenu, mtamuona Mola wenu. La tudhammuna fi ru'yati, hakuna msongamano, kusongamana katika kumuona, kusukumana, mtamuona Mola wenu nyote. Fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubi shamsi faf'alu, mkiweza msishindwe kuswali kabla ya kutua kwa jua, kabla ya kuchomoza kwa jua salat al-fajr, na kabla ya kutua kwa jua salat al-asr, faf'alu, basi fanyeni hivyo. Qawluhu wujuhun ay wujuhu ahli al-iman, nyuso za watu wa iman, ila wajhi al-ilahi nawadhiru ay bi absariha haqiqatan, watamtizama Mola wao kwa macho yao, kwa uhakika, kwa macho yao. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'aa huku zikimtazama Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuhun yawmaidhin nadhira, ile ya kwanza imekuja na nini? Nadad. Ya pili kaja ila rabbiha nadhira kwa dhat. Kwa hizi nyuso zitakuwa ni zenye kung'aa, zapendeza. Zipo nyuso siku hiyo zitang'ara, ila rabbiha nadhira, zinamwangalia Mola wao. فقوله ناظرة من النظرة وهي الحسن والبهاء، ule uzuri kung'aa. وقوله إلى ربها ناظرة أي بأبصارها، تزام Mola wao kwa macho yao. قال الحسن البصري رحمه الله وحق لها أن تنظر وهي تنظر إلى الخالق، na nyuso hizo zina haki ya kung'aa hali ya kuwa zinamtizama Mola wao mlezi. قوله لقد طال ما بالدمع كان ابتلالها، أي كم ابتلت أعينهم في الدنيا بالدمع، ولعل الدمع هنا متعلق بما سبق وهو شوق النظر إلى الله سبحانه وتعالى. أسمى لقد طال ما بالدمع كان ابتلالها، يعني mara ngapi walikuwa machozi yakiwatoka duniani wanapomtaja Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda ikawa na mfungamano yale maneno yaliyopita huko nyuma, yani kwa shauku ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakawa watakuwa na machozi kwa kutamani kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad dhakara al-Imam al-Qayyim rahimahullah anna al-bukaa anwa' wa min jumlatiha bukaa'u al-mahabbati wash-shauq. Si kila kilio cha huzuni. Kuna kilio mtu hulia katika furaha, kuna kilio mtu hulia kwa ajili ya mahaba na shauq. Ndio kamwona saa nyingine mtu akimuona mtu ambaye yumtamani siku nyingi, kama mama yake, kama ni baba yake, ni jamaa yake, ile furaha mpaka machozi yamtoka, raha kabisa, mpaka machozi yamtoka. Na wengine akapata jambo la kumfurahisha mpaka machozi yakamtoka. Mtu yuaoa siku yake ya harusi atakuwa na machozi, sifikiri ana huzuni huyo, ana raha mpaka machozi yamtoka kwa ile furaha. Furaha bwana.
Na kuna wengine machozi yao toka kwa shauku waliokuwa nao ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Fakam ishtaqat qulubuhum wataqat nufusuhum watami'u ghayat at-tama'i war-raja' وأكثروا من دعائهم في الدنيا أن يكرمهم ربهم بهذا النظر مؤتسين بنبيهم صلى الله عليه وسلم في دعائه وأسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. Ni mara ngapi nyoyo zao zimetamani na kuwa na shauku na nafsi zao na kuwa na tamaa kubwa sana na matarajio, wakikithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani awakirimu Mola wao mlezi kumuona, wakiwa mwiga Mtume sallam katika dua yake, wa as'aluka ladhatan nadhari ila wajhik, kwa sababu katika kumuona Allah kuna ladha, kuna raha. Kwa hiyo wamuomba Allah, watu waumini wamuomba Allah wamuone, kwa siku hiyo awapa kile walichomuomba. Qawluhu tajalla laha ar-rabb ar-rahim musalliman. Hana التجلي هو كمال الظهور, ukamilifu wa kujitokeza ndio huitwa at-tajalli, ule ukamilifu wa kujitokeza. Qala فالله عز وجل يتجلى لتلك الوجوه فتزداد كرامة ورفعة بالنظر إلى ربها الكريم. Kwa Allah atajitokeza katika nyuso hizi za hawa watu wema, watu wa peponi, basi zile nyuso zitazidi kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutukuzwa kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. وذكر الناظم اسم الرحيم تنبيها إلى أن هذه الكرامة العظمى إنما نالوها برحمة الله سبحانه وتعالى. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina la Ar-Rahim, mwingi wa rehma, anayewarehemu waumini. Kwa nini ametaja? Asema atanabaisha kuwa huu utukufu wote na kukirimiwa kote walikopewa watu wa peponi wamepata kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, wa kana bilmu'minina rahima, akawa kwa waumini ni mwingi wa rehma. وقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال فيتجلى الله للمؤمنين يضحكوا. الله سبحانه وتعالى atajitokeza kwa waumini huku akicheka, akiwachekea waumini. Ay يوم القيامة, siku ya kiyama. قوله مسلما كما جاء في القرآن الكريم سلام قولا من رب رحيم. سلامة hiyo ni kauli kutoka kwa Mola wao mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ja'alna min ahli al-janna. فالناظم رحمه الله ضمن قوله الرب الرحيم مسلما معنى هذه الآية، كما amechukua hii maana ya maneno yake katika hii aya ya suratu Yasin. قوله فيزداد من ذاك التجلي جمالها, kwa kule kujitokeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa peponi, zile nyuso zao zitazidi kuwa nzuri. Ay yazdaduna husnan wa jamalan ba'da hadha at-tajalli wadh-dhuhur, bimaana watazidi kuwa wazuri watu wa peponi baada ya kujitokeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama takarrara hadha an-nadharu lirabbi al-azim izdada al-husn wal-jamal, na kila ikikariri huku kumuona Allah azza wa jalla, maana watu wa peponi kila Ijumaa watakuwa wakimuona, kila wakimuona na uzuri wao wazidi kuliko vile ulivyokuwa ile juma lililopita. Wa hakadha kama jaa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna fil jannati lasuqa, peponi bwana kuna soko, si soko la kuuza na kununua, lakini kuna soko kule. Yatunaha kulla jumua, watakuja hapo kila Ijumaa watu wa peponi. Fatahabbu rihu shamal, kisha utapiga upepo wa kaskazini. Wasema kaskazini sio shimali, ha? Naam. Fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim, kutatokea kama mfano wa vumbi, si vumbi la dunia, la peponi, litawapiga katika nini? Nyuso zao, litawapiga katika nyuso zao. Kwa shimal, upepo kutoka kaskazini utawapiga katika nyuso zao.
Na nguo zao pia. Ona, wa thiyabihim fayazdaduna husnan wa jamalan, ule upepo ukishawapiga hivi watazidi kuwa wazuri na miili yao itazidi kuwa mizuri na sura zao. Fayarji'una ila ahlihim waqad izdadu husnan wa jamalan, watarudi kwa wake zao na wamezidi kuwa wazuri. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao kule watawaambia, wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamalan, mmezidi kuwa wazuri baada ya kuondoka na kurudi, mmezidi kuwa wazuri. Fayaqulun, na watu wa peponi pia wale wanaume watawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamalan, na nyinyi pia mmezidi kuwa wazuri baada ya sisi kuondoka. Angalia raha ya peponi, haibaki sura ya mtu vile vile. Kila siku zikienda peponi kule na ni milele, sura zao zazidi kuwa nzuri. Subhanallah. Na si wao tu, na wake zao. Usije ukazoea kila siku ni huyu huyu, sura zake ziko hivi hivi. Azidi kuwa mzuri kila siku kuliko vile alivyokuwa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: يجوز أن يكون هذا الحديث مختصرا من بقية الأحاديث، فإن سبب الازدياد رؤية الله تعالى مع ما اقترن بها. Yani yafaa hii hadithi iwe ni kama mukhtasar wabakia ile hadith, kwa sababu ya kuzidi ule uzuri wao ni kumuona Allah pamoja na huku kupigwa na nini na huu upepo uliotajwa hapa. وهذا المعنى أيضا تدل عليه الآية الكريمة المتقدمة: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Yani nyuso siku hiyo zitakuwa zang'aa. Huku kung'aa ni kwa nini? Sababu ya kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia aya ni ushahidi wa haya tuliyotaja. وجاء في صحيح مسلم من حديث صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة، وتكبوingia watu wa peponi peponi, قال يقول الله تبارك وتعالى، الله تبارك وتعالى تسمى: تريدون شيئا أزيدكم، hivi kuna kitu bado mwahitajia niongezee? Fayaquluna alam tubayyid wujuhana, watu wa peponi watasema, ya Rabbi, je, hukuzifanya ni zenye kung'aa nyeupe nyuso zetu? Alam tudkhilna aljanna, je, hukutuingiza peponi? Bimaana haya uliotupa yatosha. Watunajjina minan nar, na ukatuokoa na moto. Qala fayakshifu alhijab, Allah ataondoa pazia baina yake na waja wake waumini hawa. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla, hawajapewa watu wa peponi chochote kile ambacho watakipendelea zaidi kama kumtizama Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tala hadhihi al-aya, kisha kaisoma hii aya, lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Mtume sallam aifasiri hii aya mwenyewe, wale waliofanya wema watapata wema mbele ya Allah ambao ni aljanna alhusna, wa ziada ambao ni kumuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zaidi ya kusema hivi, ataondoa hijab baina yake yeye na waja wake. Maana yake nini? Ni ili wafanye nini? Ili wamuone subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.